Mtoro TV.
Audhu billahi samiin alim minashaitani rajim. Salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah thumma salatu wassalamu ala rasulillahi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ikhwan, ndugu zangu, baada ya kumshukuru Allah tabaraka wa taala na kuzihitaji rehma na amani zake subhana subhana zimfike mbora wa umma huu ambaye si mwingine bali ni Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, mtume ambaye ametumwa kwetu kwa sifa nyingi sana alizopewa naye Allah tabaraka wa taala pale Mwenyezi Mungu alipomsifia akisema, warafa'na laka dhikraka. Ikhwan, ndugu zangu, ama leo kwa mara nyingine tena tunaonana katika kipindi chetu hiki kinachoitwa chenye anwani inayosema mardhu disc, yani maradhi ya diski za mgongo. Maradhi ya diski za mgongo. Diski za mgongo zinakuwaje? Na wengi sana wanasumbuliwa na hii hali lakini bila kujijua, au zile dalili zinaanza kujitokeza bila kujijua, ila wengi hujijua baada ya kuwa wameshaipatwa kabisa na tatizo kama hilo. Mwanazuoni huyu anasema inna min ihda ahami alhalati sihiyya allati qad yahduthu fiha ittibasi baina alfrad ad-disiki arq an-nasa fima fama farqu baina ad-disiki wa arq an-nasa. Mwanachuoni anasema kwamba miongoni mwa moja ya vitu ambavyo ni muhimu sana katika hali ya kiafya ambayo hutokelezea kwa watu wa aina mbalimbali ni ile hali ya kupatwa na tatizo la disc, yani diski za mgongo kuachia, kufunguka. Katika hali ya namna hiyo wengi husumbuliwa na baadhi ya hilo, lakini pia tatizo la diski za mgongo na tatizo la irki nasa ni vitu kama vinataka kushabihiana, ingawa ni vitu viwili tofauti. Lakini kwa sababu leo sijataka kuelezea kuhusiana na irki nasa ambayo tunasema ni matatizo ya maradhi katika uti wa mgongo ambayo asili yake kubwa kabisa ni mshipa wa katikati unaokatiza katikati ya mifupa ya uti wa mgongo kushuka mpaka kwenye kiuno na kuingia moja kwa moja kwenye miguu yote miwili mpaka chini kabisa katika hali za namna hiyo. Hiyo inaweza ikaleta tatizo katika uti wa mgongo, lakini hapo hatujakuja kuongelea, tutakuja kuongelea siku nyingine maradhi hayo ya irki nasa. Lakini leo tunazungumzia diski za mgongo, zile diski za mgongo. Anasema ad-disc, diski hizo za mgongo, yuaddu min halati sihiyya allati tuaddu ala wujudi mushkilati ma fi al-arqas almawjudati baina al-fiqarat allati tatajammu min ajli takwini umud al-fiqari. Mwanachuoni anasema, mwanasayansi huyu wa kisunna kabisa anasema miongoni mwa hali anasema inatambulika kabisa hali miongoni mwa hizi hali za matatizo haya ya deski au hiyo deski alati tadullu ala wujudi mushkilati fi aqras almawjudati baina alfiqarati, ambayo inajulisha mushkilati ya aqras zile ambazo kwa ujumla wake ndizo zinazoitwa deski, ule muungamano, makutano wake, ambazo zinazopatikana baina alfiqarati, baina ya fiqarati mbili, au mfano zile pingili za mgongo zile, Mfano hii pingili na hii pingili ambayo inakuja kuunganisha mgongo. Kwa pingili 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 pingili, yani hivyo mpaka ule uti wa mgongo ukawa umenyoka. Sasa katika hii baina ya pingili na pingili hapa kuna kitu kinachounganisha zile pingili zenyewe, ili iweze kufanya sasa zile pingili, yani hata ukiinama zinajikunja na kujikunjua hivi, yani unaweza ukaenda ukalala hivi, ukainama hivi, au hata ukajikunja hivi, yani hizo ndio zina, nadhani utakuwa unanielewa vizuri yani.
Kwa zinapatikana mawjudati baina alfiqarati allati tatajamau min ajli takwini umudi alfiqari, ambao kwa ujumla wake ndizo zinazotengeneza umudi alfiqari, ule uti wa mgongo wenyewe kote kwa ujumla wake. Kwa katika hali za namna hiyo sasa, baada ya kulitambua jambo hili, ingawa tunalieleza tu kwa ufupi, bado somo lake ni pana, lakini almuhimu ni kwamba tayari umekwisha kunielewa nini ninachokusudia, kwamba tatizo la diski za mgongo zinapokuwa zinaleta shida ni matatizo makubwa sana sana sana. Wallahi, mtu mwenye kuumwa diski ya mgongo hawezi kuinama hivi, anayeumwa diski za mgongo hawezi kuinama hivi au kwenda kulia au kwenda kushoto. Mwenye tatizo la diski za mgongo hata kama amelala hawezi kuinuka mwenyewe. Mwenye tatizo la diski za mgongo, subhanallah, wallahi ni matatizo yaliokuwa mazito. Kwa idhini yake tabaraka wa taala tunasema tunaenda kuyaondosha, lakini zipo asbabu zinazopelekea hali za diski za mgongo, ingawa leo kwa idhini yake tabaraka wa taala tukaweza kuandalia dawa yetu hii inaitwa diski za mgongo. Kwa wote ambao wenye uweza kuwa wanasumbuliwa na tatizo hilo la diski za uti wa mgongo, naambie tu popote pale ulipo, tunaweza kukusafirishia na kukufikishia huko huko ulipo. Naambie tu Sheikh Khamis Suleimani, na mimi nahitaji dawa ya kutibia diski za mgongo. Kwa idhini yake tabaraka wa taala itakufikishia na kwenda kuziweka diski zako zikae vizuri kwa uwezo wake subhanahu wa taala. Lakini kitu kingine ni tunasema zipo dalili ya sababu zinazopelekea mtu kupatwa na tatizo la diski za mgongo. Kwa mfano, rafu al-ashyai thaqilati bitariqatin ghairi sihiyya, wale wenye kupenda kuinua vitu vizito, wale magunia makubwa, mtu mwenyewe ana kilo 70 lakini anainua gunia la viazi mbatata lenye kilo 200 na anajitwisha na kwenda, gunia la mahindi lina kilo 200 na kwenda. Sasa ile hali inaweza ikaja kumletea tatizo la diski za mgongo na mifano mingine ya namna hiyo. Yani mtu ni uzani wako wa uinuaji unainua vitu vizito kuliko hata uzani wa mwili wako katika hali za namna hiyo. Lakini pia tunasema ziyadatul wazni, watu waliozidi uzito na kuwa na uzito mkubwa sana wanaweza kuwa na sababu ya kupatwa na tatizo la diski za mgongo. Ni moja ya sababu ya kupatwa na diski za mgongo. Lakini pia qilatu nashati albadania, kukosa nashati mwili wako inaweza ikapelekea kukosekana kupatwa na tatizo la uti wa nini zile diski za mgongo. Lakini pia mamarisatu baadhi tamarina riyadhiya wa nashatat, ukosefu mzuri wa kupata tamarina, yani mazoezi yaliyokuwa yenye kuendana na kiwango halisi cha kipimo cha mazoezi. Usifanye mazoezi alimradi kufanya mazoezi, mwisho wake unakuja kujivunja mgongo na hatimaye diski za mgongo zinakuja kuachia katika hali za namna hiyo. Hizi ni moja tu ya baadhi ya sababu zinazowapelekea watu wengi kupatwa na tatizo la uti wa mgongo. Lakini sasa mtu utajitambuaje kwamba una tatizo la diski za mgongo? Ingawa bado nataka nikufikishie hilo, lakini kwambie dawa hii ni maalum kwa ajili yako. Popote pale ulipo tutaweza kukufikishia. Baba yetu, mama yetu anasumbuliwa na diski za mgongo, naambie tuweze kumfikishia hapo alipo kwa idhini yake tabaraka wa taala. Ikhwan, ndugu zangu, min ahami arad allati qad tusabbibuha al-isabati bidisiki al-ati, anasema miongoni mwa sababu ambazo zinaweza kumpelekea mtu akawa na tatizo la diski za mgongo ni kama hizi zifuatazo. Sababu nini dalili za kuweza kujitambua kwamba ana diski za mgongo ni kama hizi zifuatazo. Dalili ya kwanza, alam asfal mintaqati dhahri. Mtu mwenye tatizo la diski za mgongo atakuwa na dalili ya kuwa na maumivu chini ya mgongo, manake makutano ya pingili ya mwisho ya uti wa mgongo, yani tunasema uti wa mgongo wa chini na mifupa hii ya nyonga, kutakuwa na maumivu makali katika hali za namna hiyo.
Ama dalili ya pili ya mtu mwenye tatizo la diski, ili kuweza kujitambua ya kwamba una tatizo hilo, anasema shuuru bi ba'dhin khudr au alwaqsi fi lkataf au fi lkatfi au aldhira'aini au alyadaini wa ghairiha. Sema ni mtu kuwa na tatizo la kuwa utakuwa unajihisi baadhi ya maeneo yako katika mwili wako ganzi katika mabega yako, kuanzia eneo hili likawa na ganzi ganzi, hii ganzi ya vipi mpaka unakuja kujua hivi vidole, yani kama unaona kama kuna ganzi hivyo. Au dhiraaini, dhiraaini ni tunasema miguu, miguu ikawa na tatizo la ganzi, ganzi imekaza kwelikweli, au hata mikono miwili ikawa na ganzi pia vile vile. Hii ni moja dalili ya kujulisha pia ganzi hiyo inaweza ikawa inatokana na tatizo la diski za mgongo. Kwa hiyo hiyo ni dalili yake. Lakini dalili ya tatu ya kujitambua kwamba una tatizo la diski za mgongo tunasema alam fi rukuba, sema maumivu ya magoti. Wapo tunasema wengi sana hulalamikia magoti, magoti yanavimba, unakuta goti limejaa maji na nini. Ni kweli goti lenyewe kwanza, kitendo cha kuvimba vile bado linatakiwa litibike, ni maradhi yale ya magoti hiyo. Goti limejaa maji, goti sasa imekuwa linauma, hata pengine mtu mwingine halijajaa maji, lakini kaja akitembea tu, kwa sababu mfupa, unaona mfupa huu na mfupa huu makutano yake ni hapa. Na ndivyo hivyo kwenye mguu, mfupa wa paja na mfupa huu wa muhundi makutano yake ni hapa kwenye paja na kwenye goti. Na hapa kwenye goti kuna kapeti maalum linalotenganisha kuto kugusana kwa mfupa huu wa paja na mfupa huu wa muhundi, na kisha kuna urojo maalum wa kulainisha. Lakini pamoja na yote bado watu wanapata maumivu ya nini? Ya magoti. Ingali hata kama si kwa kugusana hizi fupa mbili, bali kuna tu maumivu katika goti lake katika hali ya namna hiyo. Moja ya dalili ya kutambulisha kwamba una tatizo la diski za mgongo ni kupata maumivu katika magoti yako. Jitahidi uweze kujipatia dawa yako hii kwa idhini yake tabaraka wa taala. Naambia Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka diski ya mgongo kwenda kuitibia kwa idhini yake Mola muumba wa mbingu na ardhi. Ikhwan, ndugu zangu, anasema mwanazuoni huyu, anasema ama dalili nyingine, muanat min dhufi al-adalat, maumivu ya baadhi, yani udhaifu wa viungo vingine, yani kutakuwa na udhaifu, amekuwa dhaifu tu, yani hata akitembea hapa na pale kachoka, kukaa kwenye kukaa mpaka eti kwa maana anakaa hivyo, yani katika kukaa tu kwenye unapiga kelele namna hiyo. Sasa ni udhaifu wa viungo vya aina mbalimbali vitakuwa vinamtokelezea. Ama dalili nyingine ya kumtambua mtu mwenye tatizo la diski za mgongo, edha unalo tatizo hilo limesha kutokelezea au ndio diski za mgongo zinaanza kunyemelea kuweza kuachana na hatimaye tatizo liweze kutokelezea. Anasema shuuru bi ba'd alami fi warki au ardaf fi ba'd halat, maumivu ya asbul warqi ambao tunasema kama ile arkinasa, anasema mshipa mkuu kabisa huu unaokatiza katikati unakuja, ambao ndio mshipa mkuu wa fahamu. Yani unatoka kwenye ubongo unakatiza hapa, unakuja hapa, unakuja kwenye matawi mpaka kwenye mikono, unapita katikati ya uti wa mgongo mpaka hapa, kisha unakatiza kwenye miguu yote miwili, lakini pia una matawi yake mengi sana katika mwili wa mwanadamu na kuleta taarifa katika ubongo. Sasa nao ile mifupa ya uti wa mgongo au zile diski zikileta shida kucheza cheza tu kidogo, zikiugusa tu ule mshipa, pia napo ni tatizo vile vile. Subhanallah, wallahi Mwenyezi Mungu atulinde na atustiri.
Sasa yapo mambo mengi sana ambayo yanaweza kufanya tiba yetu hii ikaenda kukusaidia kwa idhini yake tabaraka wa taala. Jipatie dawa yako hii ambayo imeshakwisha andaliwa, ni maalum kwa ajili ya watu wenye kusumbuliwa na diski za mgongo. Mimi Sheikh Khamis Suleiman napatikana hapa Dar es Salaam, Tanzania. Na wewe ambaye upo Dar es Salaam, basi nikukaribishe ofisini kwetu kwa idhini yake tabaraka wa taala uweze kuipata dawa yetu ya diski za mgongo. Na wewe ambaye upo mikoani, tunaweza kukusafirishia huko ulipo, kama jinsi ambavyo tunaweza kuwasafirishia watu waliopo nje ya nchi yetu hii ya Tanzania, popote wale pale walipo, bara Afrika, bara Asia, bara Amerika na kwingineko kote. Almuhimu tu nipate tu oda yako kwamba Sheikh Khamis Suleiman, na mimi nataka diski za mgongo kwa ajili ya baba yangu, sasa hivi ana mwaka wa pili au na mwezi mmoja, mwaka mmoja, basi wallahi nakwambia anaenda kusimama kwa idhini yake tabaraka wa taala inshallah. Nisubirie sasa kuona namna gani tunaenda kumsaidia ndugu yetu. Hata kama si wewe mwenye kuumwa, basi wewe unamjua anayeumwa, basi msaidie kwa kumfikishia ujumbe mzuri huu. Anasema neno zuri ni sadaka, ndio Mtume anavyotueleza, neno zuri ni sadaka. Usubiri kutoa sadaka mpaka utoe pesa tu, hata maneno mazuri pia ni sadaka inshallah. Basi ni kuage kwa siku hii ya leo kwa kusema dumu fi riayati llahi wa amni. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Hii ni Mtoro TV.